Bwana asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba wakati tunaokoka, anasema hata hapa tulikuwa tunaimba imba siku ya nyuma, nimelipiwa deni sidaiwi tena, nimelipiwa deni sidaiwi tena, nimelipiwa deni sidaiwi tena, nimelipiwa deni sidaiwi tena. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Wakati nchi yetu inapita kwenye kipindi kigumu ambacho kama Watanzania kila mmoja ameguswa kwa namna yake, kila mmoja amelia kivyake, ni wakati wa kumtafuta Bwana. Ni wakati wa kumtafuta Bwana, kumwambia Bwana, ponya nchi yetu, ponya e Bwana, ponya e Bwana, ponya e Bwana, ponya. Maadui wa Tanzania wakaibishwe kwa jina la Yesu. Maadui wa Tanzania wakaibishwe kwa jina la Yesu. Jina la Bwana likainuliwe kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Sishekebeka tamaka yaskatameka yaba. Kuna maadui wa Tanzania wamekaa mahali mahali, wanaangalia itakuwaje, itakuwaje. Nakwambia Tanzania tumeshinda tena, tumeshinda tena, tumeshinda tena. Basete makaya makata ya bakase kata mayobo. Adui ameshindwa kwa jina la Yesu. Adui ameangushwa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Mtu wa Mungu, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye gari, kwenye bustani yako, litie jina la Bwana kwa ajili ya Tanzania. Ombea familia ya mtumishi wa Mungu aliyelala. Ombea familia ya rais wetu aliyelala. Muombee mama Janet Magufuli, muombee. Ni kipindi kigumu anapita. Muombee Bwana amtie nguvu. Muombee Bwana amuinue. Muombee Bwana amponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, kanisa ni nguvu ya Mungu inayotembea. Basete makayoboseta makayasakataba. Kanisa ni nguvu ya Bwana inayotembea duniani mote, inamwakilisha Jehova. Mahali ulipo kwenye ofisi yako, ukikuta wawili watatu wameokoka, omba nao kwanza. Ombea hii familia, ombea hii familia. Zaidi pia mkumbuke rais wetu Mama Samia Suluhu. Imempendeza Bwana kwamba atawale nchi hii. Tumuombee ulinzi kwa jina la Yesu. Mabaya hatampata kwa jina la Yesu. Maadui hatampata kwa jina la Yesu. Tunamwombea malaika zako Bwana wamtangulie nyuma na mbele. Basete makaya sata makorebe kata makaya saka. Mchungaji wangu Manumbu, nisomee Isaya 44 kuanzia mstari ule wa 25. Isaya 44 kuanzia ule mstari wa 25 nisomee. Askeshkoto makares katabakaroskosha rime kataraba kaskotoromoka. Isaya 44 sura 25.
Inasema, nizitanguaye ishara za waongo na kuwaitia waganga wazimu, niwarudishiaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Endelea.
Mstari wa 26. Nilithibitishaye neno langu, neno la mtumishi wangu na kuyafikiriza mashauri ya wajumbe wangu, niwaambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka.
Endelea.
Niviambiaye vilindi kauka, nami nitakausha mito yake. Nitamwambia Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu. Hata utanena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema ni atanguae mashauri ya waongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mwingine Unaweza kukaa mahali ukafikiria kwamba uko peke yako. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie hauko peke yako. Wakati mwenye haki akipita kwenye kipindi kigumu, Mungu anamwangalia. Bwana asifiwe sana. Adui anapokuwa anapanga mipango mibaya dhidi ya mwana wa Mungu, dhidi yako, dhidi ya nchi yako, kuna Bwana wa majeshi anayatengua, anayatengua, anayaharibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu unapokuwa umemjaza kwenye moyo wako, yaani wimbo wako ni Bwana, nikifanya hiki ni Bwana, nimekuja hapa ni Bwana. Kuna wengine hawakuamka, neema ya Mungu imekuleta. Bwana asifiwe sana. Kila sekunde, kila dakika, jua Mungu yupo kuyatangua mashauri ya wabaya kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi unaokuhukumu mwana wa Mungu wewe utahukumiwa kuwa ni mkosa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tujiangalie sana. Unaweza kuomba maombi ambayo yakageuka silaha kwako, yakakupiga wewe mwenyewe ukapigika. Bwana asifiwe. Unapoomba angalia unamwombea nani? Nchi ambayo unaishi, umezaliwa hapa, unaishi hapa, lazima uipende nchi yako. Nchi yako ikipatikana mabaya, wewe ni sehemu ya yale mabaya. Unalia kwa ajili ya nchi yako. Bwana asifiwe sana. Hali kadhalika ndugu yako akipatikana mabaya, unalia kwa ajili yake, unaomba kwa ajili yake, unaomboleza naye. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisema maombi yangu yamejibiwa maana amepata ajali, unajipiga mwenyewe, unajipambanisha mwenyewe, unajipiga mwenyewe, mtu wa Mungu.